Bana, leo ni mchezo kati ya Mtibwa Sugar pamoja na Yanga. Tunaona mapema Daudi umefika hapa.
Hey.
Umefika lini kwanza au ushafika mapema kuweka manyanga ili mchezo umalize kabisa?
Kwanza Yanga tumejipanga kwa sababu hii mechi kwanza tuna morali nayo kwa sababu jambo la kwanza safari Yanga tutaki masiala, safari Yanga tunataka tuhakikishe ubingwa tunauchukua, tunauelekeza Jangwani, tunairudisha heshima ya klabu ya Yanga kwa sababu Yanga tumeyumba miaka mitatu tumekosa ubingwa. Kuna timu zimetuhujumu sana na hilo tunalijua, na safari hapa tushawaeleza kabisa, siku zote mimi nimekuwa nikiwaeleza kuna wale watu ambao wapo ndani ya chama cha mpira, wapo ndani ya usimamizi wa mpira, wamekuwa hawafuati sheria, wakiwemo waamuzi wamekuwa wakifuata sheria. Safari hii tunasema tukubali kuonewa, tutatembea kwa mguu. Lile agizo langu lilosema tutaenda mpaka Ikulu pale kwa mguu kutoka klabu ya Yanga pale, tunaanza nalo leo Morogoro hapa. Endapo akituhujumu tunaanza kulianzisha hapa hapa, tunachomoa beti hapa kama ilivyochomoka beti pale watu wakafa lori la mafuta pale, sisi tunalianzisha hapa leo. Hatukubali leo endapo tutakuja kuonewa, hatutakubali endapo mechi haitachezeshwa kwa haki na amani. Kwa hiyo tunahakikisha mechi hii waamuzi wanachezesha kwa haki ili mradi tuweze kupata matokeo matatu.
Okay, mchezo wa mwisho historia mliweza kutoa sare ya goli 1-1. Kama unakumbuka goli la Adeyum sare. Alafu mkaenda Iringa kule, mkaenda kuishusha daraja Lipuli. Mchezo wa leo unahisi kuna ugumu utakuwepo au performance ya Yanga msimu huu tumeona magoli so mengi sana na Mtibwa mkicheza hapa kidogo kuna kaugumu hivi. Salamu gani unawapa kwa uchache tukuelekea mechi muda sio mrefu inaenda kuanza?
Kwanza kumbuka Yanga anapocheza, Yanga ni timu kubwa. Anapokutana na timu yoyote ikiwemo Mtibwa huwa mara nyingi wanakomaa. Sababu ya kukomaa, kumbuka hata Yanga mabeki wale kama huyu Kibwana Shomari na wachezaji wengine wengine wametoka katika timu ya Mtibwa, na kuna vijana ambao bado hadi sasa hivi wanatamani kucheza Yanga kama alivyochukuliwa Kibwana Shomari. Kwa hiyo wanaamini kabisa wakifanya vizuri ndani wakicheza na Yanga wanaweza kaonekana wakaweza kusajiliwa na vilabu vingine.
Okay, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.